Mke wako au mume wako au mpenzi wako ni partner. Ni zaidi ya team. Ni zaidi ya team kwa sababu timu mnaweza mka team up kwa muda mfupi afu baadaye mkamaliza ile lengo mkaondoka. Lakini the partner especially kwenye marriage au kwenye mahusiano ni kitu ambacho ni cha milele. Imagine nyie ni wana team au ni partners kwenye biashara, alafu mmefunga macho muda wote, mmefunga masikio muda wote, alafu mmefunga mdomo muda wote. Mnafanyaje? Hamwezi kufanya chochote kwenye team. Lakini mnapokuwa mnaonana ni mawasiliano. Mnapoangaliana ni mawasiliano. Mnapokuwa mnaongea ni mawasiliano. Mnapokuwa mnasikilizana ni mawasiliano. Na kama ni partner kwenye maisha, mnategemea muwe na, okay, watu wengi wanategemea wakiingia kwenye mahusiano wawe na maisha mazuri, wawe na utajiri, wawe na watoto, wawe na familia. Imagine you're not communicating now, I mean, inakuweje? Hata huo ujenzi mtafanyaje? Hamuwasiliani mnafanyaje? Au utakuwa unatoa maagizo tupeleka mchanga site. Imeisha? Hapana, sio hivyo. Lazima muwe mna muda. Na kitu kingine ninachojaribu kusisitiza kama alivyosema Victor, kuna gharama ya mahusiano. Kuna gharama ya mahusiano. Kama Margaret alivyosema pia kwamba unapotaka kuwasiliana na mtoto mdogo, kuna gharama. Unakuwa kama yeye, unamchekesha, unafanya vituko vituko ili mradi muweze kucommunicate, yani muweze kuwasiliana. The same applies kwenye marriage. Utani ni mwingi sana. Utani lazima uwe mwingi wa kutosha ili kwamba muweze kuwa na hiyo happy happy. Lakini pia kama huo utani haupo, mme yuko serious sana au mama yuko serious sana, you have to create, yani lazima mcreate room ya kuwa na fun. Yani you must have fun. Vinginevyo ataenda kucheka na jirani, atacheka na fundi bomba, atacheka na house girl na house boy, atacheka na dereva daladala, atacheka na huko ofisini, anacheka anafurahi kweli ofisini. Akija nyumbani ana mute, anangojea aende ofisini kesho asubuhi, au atakuwa anacheka na mchungaji na nabii. I mean, atakuwa anacheka na sasa kwa sababu achekee wapi sasa? Ndio kinachotokea sasa kwamba akienda nyumbani anamkuta mama yuko serious, amenuna, anaenda kwenye mpira. Anaenda kuangalia mpira. Na imekuwa formula siku hizi kwamba wanaume wanaenda kwenye mpira. Yaani ni kwanza wananishangaa mimi ndio ambaye siendagi kwenye mpira. Mimi nikifika nyumbani ni chumbani moja kwa moja. Kwa sababu unajua nitakutana na Margaret tutacheka. Si ndio? Na yeye anachukia kwa sababu kila saa anaenda chumbani. Kwa sababu anajua pale ndio nimeweka nani comedy.
Sawa.
Kuna, yaani ninachotaka kusema tu ni kwamba lazima ucreate, yani uweze kuweka mazingira ya kumfanya partner wako acheke na afurahi saa zote. Kwa hiyo hayo ni mawasiliano. Hayo ni mawasiliano, lazima uyaboreshe na kwa gharama yote.
Naam.
Hata kama itakufanya uwe comedian, uwe kituko.
Shukran. Kuna cha kuongezea?
Nilikuwa
Kwa sekunde 30 tu.
najazia alichokisema Mise. Ukiona watu wanataniana ni watu ambao wanapendana. Yaani mtu ambaye huna mahusiano mazuri huwezi kumtania. Kwa hiyo nao utani ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba nyie mahusiano yako mazuri. Mimi naweza nikafika mahali nikamwambia oya mambo vipi? Lakini ni mume wangu. Akiwa serious, shikamoo baba Dani. Umeona? Sasa tunaongea kishikaji, tunaongea kimarafiki kwa sababu kuna uhusiano mzuri na utani. Oya mbona umenuna? Anaambia mbona unaangalia kama vile paka amekuwa uji wa moto. Kwa kuna maneno ambayo hata kama umenuna, anakuambia oya mbona leo uko kama vile paka amekuwa uji wa moto anashindwa kunywa. Lazima ucheke hata kama umekasirika. Kwa hiyo utani unafanya mazingira yakae mazuri yenye furaha na amani.
Naam.
Utani mzuri.